Leo ilikuwa inakuja kesi kwa ajili ya kosa la uhaini, na kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa ili kujua level ya upelelezi imefikia wapi.
Duba Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Lakini nyi waandishi mtakuwa ni mashuhuda kwamba kwa namna ambavyo shauri lilikuwa linaendeshwa, wengi wenu mmekosa kupata picha wala Lissu akiingia mahakamani. Kwa hiyo kama ilivyotokea mara ya mwisho, Lissu amekuwa akinyimwa fursa ya kuzungumza au kusalimiana na watu. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto, lakini pia ukizingatia kwamba mawakili sisi paka hatua hii tunafika takriban siku 68 hatukuwahi kupata fursa ya kuzungumza kama mawakili, kwenda gerezani kumtembelea, kujadiliana naye. Kwa hiyo tunazungumza kwa njia ya kioo, kwa njia ya simu, kiasi kwamba tunashindwa kufanya consultation na mteja. Tunapata muda wa kufanya visitation. Sisi kama mawakili tunajua mara nyingi tunaenda mahakamani, tunaenda magerezani, tunazungumza na wateja wetu, lakini namna ya kuzungumza na Lissu inakuwa ni tofauti na wateja wengine. Kwa hiyo tukaona hili jambo sio sawa, lakini pia tukaona kwamba haki zake za msingi gerezani zinakiukwa. Tumeeleza mahakama, tumechukua hatua za kimagereza, lakini hakuna ambacho kinachukuliwa hatua yoyote. Na kwa kuwa level ya upelelezi wa hili shauri bado unaendelea kuzungumzwa kwamba ukukamilika, tukaona ni jambo la busara tuzungumze na mteja ili mteja mwenyewe afanye uamuzi wa kuzungumza mwenyewe moja kwa moja na mahakama. Kwanza apate fursa ya kuzungumza ambayo alikuwa anaikosa mwanzoni, lakini pia katika hizi hatua za awali aweze kuzungumza yeye mwenyewe. Kwanza yeye mwenyewe ni wakili, ashakuwa rais wa chama cha wanasheria, ashakuwa wakili zaidi ya miaka 22, kwa hiyo anafahamu utaratibu wa kisheria. Na kwa kuwa hakuna haki yoyote ya msingi katika hatua hii inayofanyika, ni muhimu akazungumza yenyewe, akatoa uelewa wake binafsi moja kwa moja wa namna gani gerezani anaishi. Kwa hiyo kwa wale waandishi ambao kuwepo, amezungumza mambo kadhaa. Kwanza amezungumza kwamba hajawahi kupata fursa ya kuzungumza na mawakili, kufanya consultation. Nyaraka tukimpelekea zinapita mikono miwili mitatu, anazisoma ndo zinamfikia. Mara nyingine akituandikia taarifa hazitufikii. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kupata consultation. Lakini akasema kwa kuwa anakosa hiyo fursa ya mawakili, anaona hamna haja ya uwakilishi. Lakini cha pili akazungumza haki zake za msingi ambazo anakiukwa, ikiwemo haki ya kufanya mazoezi, haki ya kuabudu, zote anakatazwa. Kwa hiyo kama Mkristu Mkatoliki anashindwa kusali kwa siku 68 inakuwa sio sawa. Lakini pia akaeleza kwamba anashindwa kupata fursa ya kufanya mazoezi. Lakini pia pamoja na kueleza hilo, lakini akazungumzia kwamba kwa namna shauri ambavyo linaendeshwa anafikiri ni muhimu akajiwa.